Alhamdulillah tabara.
Umesikia taarifa?
Ya, nimeiona Mama Samia mitano tena.
Mnapeleka mwe.
Tunaenda tashinda. Wewe, agizo la rais. Agizo la rais ni amri. Wewe unacheza na agizo la rais. Agizo la rais ni amri. Siombi.
Kwa hiyo zile barua taarifa za umma zile
Zote tunazifuta zote. Mimi kilichofurahi yale matakwa yao manne hajatimizwa hata hili.
Na yenu pia. Nyinyi mlisema hamwendi.
Yapi? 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 Sisi tulisema tuko tayari kucheza toka muda wote hata usiku wa manane. Hapana, sisi tuliandika vile hii TFF na bodi ya ligi watupe alama tatu, lakini mwananchi yake mama wa Kizimkazi Samia Suluhu Hassan, daktari huyu amewaita, njoni wanangu, kaeni hapa, shida nini? Nataka mechi iwepo, nchi iende kwenye uchaguzi kwa amani kabisa. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru Mheshimiwa Rais amelimaliza zile ngebe kuanzia leo za hatuchezi, hatutozisikia tena mtandaoni, na mwisho wa siku dabi ya Kariakoo itakuwa dabi ya kufungia ligi tarehe 25 mwezi huu saa 11 jioni Benjamin William Mkapa. Sisi binafsi tuko tayari, hata wangesema kesho tungecheza, hata wangesema Jumatatu tungecheza, hata wangesema Ijumaa tungecheza. Sisi hatuna kipengele. Kwani ya kwao ilisemaje? Hata wao walisema wachezi. Mimi nakwambia hivi, wao walisema hawawezi kucheza mpaka matakwa yao manne yafanywe kazi. Takwa la kwanza lilikuwa ni Kidao Wilfred, katibu mkuu wa TFF ajiuzuru. Takwa la pili ya muda mrefu alisema takwa moja tu la bodi ya ligi kuwa chombo huru. Wewe naye vipi wewe? Au umetumwa? Wewe ufuatilii vitu. Takwa moja ndo la muda mrefu, matatu ni ya muda mfupi. Walitaka CEO Kasongo aachie ngazi. Wakataka bodi ya ligi ivunjike. Wakataka katibu Wilfred Kidao ajiuzuru ndo waingize uwanjani timu baada ya mechi kupangiwa ratiba nyingine. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Wanajiita wananchi, wananchi kiko wapi? Tuliomba kwa sababu sisi tuliomba uwanja tufanye mazoezi na tukakubaliwa na serikali kwa sababu tulitamani mechi hii ichezwe, lakini na kurudisha nyuma. Ilikuwa tarehe ilikuwa saa 8:37 tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Huyu ni makamu wa rais wa Yanga Afrika Arafat Haji, ambao pia leo alikuwa Ikulu ya Mama Samia, na ndio alikuwa mtu wa kwanza kuomba msamaha, mama tusamee. Huyu hapa jamaa unazuri. Akaandika kwenye Twitter, alitweet akasema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa msimu wa mwaka 2024-25 Yanga Afrika itacheza mchezo mwingine wa dabi zaidi ya uliokuwa umepangwa tarehe 8 mwezi wa 3. Unaelewa? Huyu ni makamu wa rais. Leo namuuliza Arafat Haji wa Yanga, leo namuuliza vipi tena? Imekuja tena? Na wao ndio walikuwa wa kwanza kupost mpaka tarehe ya dabi. Yanga Afrika hao. Nyuma mwiko. Yaani kweli mwiko uko nyuma tuna. Yapi? Wewe unalazimisha na kati wao ndio wameshinda ulingo. Sisi tumewapiga knockout round ya 3, wamekaa chini. Kwa sababu katika matakwa yao yote ambayo ameainisha ndugu yangu hata moja hajafanywa kazi. Nani zaidi? Awe shabiki si akili hana, aende Mirembe, mara Mirembe bado hapajajaa. Wamesizwa nani? Kuna kiongozi amejiuzuru wa TFF. Bodi ya ligi imevuja. Dabi haipo kwa sababu mama Samia ameomba ipelekwe tarehe 25. Sio nchi unakataje? Huyo ni kiongozi mkubwa wa nchi. Mimi mwenyewe akiniomba jambo nakataje? Wewe rais akiomba jambo nakataa. Pale kaitwa GSM, kaambia wewe bwana mdogo, shida nini? Mama nisamee, mama shikamoo nisamee, kaa chini hapo. Shida nini? Makamu rais wa Yanga, wewe ndio unaondesha migomo kwa barabarani. Si ndio wewe? Mheshimiwa samahani bwana nisamee, shikamoo. Watu wote walikuwa pole kama kunguru pale. Wewe unacheza na mheshimiwa rais wewe. Wewe mheshimiwa rais unacheza naye. Katoa amri. Sasa sikilizeni nyie. Msilete mtafaruku na nchi. Nchi inaelekea kuna uchaguzi. Nataka wewe Yanga nyinyi na viongozi wenu, nataka mkacheze. Mimi nimefurahia kwa sababu walikuwa wajifaa kupiga gura, hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi, iko hiyo imeisha. Sisi yetu kwa kucheza mchezo kaka. Nani kanuna? Wewe ndio umenuna wewe ndio umenuna. Sisi hatujanuna, tumefurahia na mimi kwa kwanza kuposti. Wewe unacheza Mama Samia wewe. Huyo rais wa nchi akwambie jambo kataa, nani ukubisha? Wewe kama mkuu wa majeshi mwenyewe akiambia kitu ndio afande. Unashuka. Wewe nani ukatae wewe? GSM la kwa mtoto alikuwa mdogo kama pitoni pale uwanjani. Nini? Sifa nazo.
Sifa nazo kabisa. Na kila aina ya sifa ya kuteuliwa. Sifa nazo. Tumenuna wapi? Umenuna wewe. Anafungwa asubuhi tu. Kwa sababu unajua kwa sababu gani walikuwa hawataki dabi? Walikuwa hawataki dabi kwa sababu walikuwa wanajua wanafungwa. Ndio maana walikuwa hawataki dabi. Na sisi tuwaambie tu Mpanzu Elie Kibisawala yupo na ajenda likizo. Elie Mpanzu Kibisawala tarehe 8 yupo, tarehe 25 yupo, hajaenda likizo. Na sasa hivi ndo amekuwa ana asilimia 65 ya ubora wake Elie Mpanzu Kibisawala. Tunapozungumzia michezo hiyo kuiamua inahitaji hekima na busara hali ya juu sana kuamua na kufanya maamuzi. Na ndio maana TFF na bodi ya ligi walikuwa, usifikiri walikuwa hawana mamlaka kuamua, isipokuwa walikuwa wanaangalia ile harmonization ya nchi na tunaelekea kwenye uchaguzi, unajua watu wasije kugawanyika. Kwa hiyo ilikuwa lazima ufanye maamuzi ambayo kila mmoja ataondoka ameridhika kwenye meza. Unanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuchochea ati mimi binafsi kwa hekima zangu na furaha mchezo maamuzi yamefanyika na watu wamelizia mechi ichezwe. Simba tumelizia mechi ichezwe na Yanga wamelizia mechi ichezwe. Unanielewa? Ili mwisho wa siku bingwa aamuliwe. Kwa nini? Kwa matokeo ndani ya uwanja. Ilikuwa uwezi, yani wewe usifurahie tu kumuona ndugu yako au anapata matatizo unafurahia, hapana. Unajua Yanga na Simba ni vilabu ambavyo vina historia kubwa. Unaelewa vizuri? Lazima hiyo tu, lazima utamaduni wa Simba na Yanga wa jadi uenziwe na ulindwe kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo huwezi kuiona Yanga inabomoka ukafurahia furahia tu, au Simba inabomoka ukafurahia furahia tu, hapana. Mwisho wa siku lazima tuangalie harmonization ya taifa. Taifa lina miezi mitatu mbele na kwenda kuna uchaguzi. Isiyo ni sosi ya Simba na Yanga kuingia kwenye machafuko au kwenye vurugu, unanielewa? Kwa sababu Simba na Yanga kuna watu wanapoteza maisha yao kwa sababu ya Simba na Yanga. Unafikiri utaogopa kupigana kwa sababu ya Simba na Yanga? Wako wengi, kuna watu wachomana mpaka visu kwa sababu ya Simba na Yanga. Sasa tunataka tufikie kwa mataifa. Rais wa nchi ambaye ndio mwana usalama namba moja wa taifa hili, ndio mtunza amani namba moja wa taifa hili, akaamua kuwaita vijana wake, kukaa nao mezani ili kuharmonize hii situation, kila mmoja moyo utulie, kila mmoja alizike na maamuzi hayo. Na wao yes, viongozi wamekuwa hawana ajisi, wamekuwa waungwana, wameitika wito kwa Mheshimiwa Rais na wametii kile ambacho wameambiwa, na umeona tayari mioyo ya wanayanga ambao walikuwa wanaandamana, oh viongozi wakubali kupeleka timu uwanjani wapitie huko huko, mwasikia sasa wote kimya na hakuna cha wazee wala nini, na kila mmoja ana posti mechi ya Simba na Yanga tarehe 25, wote mwelekeo wetu ni huu mmoja. Unaona huyo ndio rais wewe, Mama Samia, Mama Kizimkazi, mitano tena. Dabi na amsha na kesho promo inaanza. Hujamsikia kama amekwambia kesho promo inaanza. Na sisi wao watafanya promo kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo, na sisi tutaendelea kufanya maandalizi ya mchezo huo. Wanachama wa klabu ya Simba maeneo yote Tanzania bara sasa wana uhakika kwamba dabi ni tarehe 25 kwa sababu imeshapangwa na Mheshimiwa Rais. Wanaamini kwamba kwa watakuja kaka, kama unabisha kama unafikia waje tarehe 25 njoo Benjamin Mkapa, utawakuta watu. Hivi vilabu hivi wewe acha navyo wewe. Hivi vilabu kuna watu sisi tunasafiri tunataka mpaka Kongo tunafuata Simba. Tunaenda mpaka Rwanda tunaifuata Simba. Tunakwenda mpaka Misri huko, tumeenda mpaka Morocco tunaifuata Simba. Unafikiri Benjamin Mkapa hapo mbali?
Sema na mashabiki wa Simba ambao wamechukia.
Hamna lesukizwa.
Wapo.
Maamuzi ya rais utachukiaje? Umechukia wewe. Yaani haya maamuzi kwa kufanya kwa sababu ya Yanga.
Wanajiuliza kwa nini Yanga, yani Yanga ndio amekuwa priority kubwa ya kusikilizwa.
Hao ndio umesema wewe. Wapi pameandikwa hivyo? Wapi pameandikwa hivyo? Wapi? Ungekuwa maamuzi ya leo yamefanyika kumfavor Yanga Afrika, bodi ya ligi imevunjwa. TFF kajiuzuru, kaachishwa kazi Karia, kajiuzuru Kidao, kajiuzuru Kasongo, na taarifa ikabadilika mchezo, tungesema Yanga ameshinda. Maamuzi haya sio ya Yanga Afrika wala ya Simba, ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Ameikala pande zote mbili, amewaita, wamefanya suluhu. Kumbuka yani anaitwa Suluhu Hassan, maana yake ni mtafuta suluhu, unaelewa vizuri? Na ndio maana hata wapinzani aliwaita kutafuta suluhu ya nchi hii, japo walikataa kuitika. Leo katafuta suluhu ya Simba na Yanga na imepatikana. Watu wote wameshindwa, kuanzia waziri, sio watu wote wameshindwa kutafuta suluhu. Mheshimiwa Rais peke yake kutokana na jina lake ni Suluhu, akatafuta suluhu ya nani? Ya Simba na Yanga. Sasa taifa limeingia kwenye suluhu ya utani wa jadi tarehe 25, tukutane Benjamin Mkapa, wakapigwa bao 3 na magoli 3 na pointi 3, tuchukue ubingwa nchi msimu huu. Simba bingwa. Si tayari msanii mmoja, nataka niongeze nyingine. Wajitokeze kwa wingi, mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje Benjamin Mkapa, mechi ipo ya uhakika sasa. Hii sasa haiahirishwi. Hii ni ya uhakika, haiahirishwi kwa haina kipengele chochote cha kuahirishwa. Hii sasa haiahirishwi. Ikitokea mfungo ni sehemu ya mchezo, lakini sisi tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri kutokana na ubora ambao tunao. Tunashinda kwa sababu siku hiyo kombe linakuja uwanjani. Unaona vizuri? Yaani tunacheza kombe lile, unaona vizuri. Kwa hiyo tunaenda Tabora sasa.
Yale ya Zanzibar.
Yes, tunakwenda Tabora kucheza na Kirigold. Baada ya Tabora tunakuja na kucheza na Kagera Sugar hapa tarehe 22, tarehe 25 tuko ndani ya nyumba Simba dhidi ya Yanga Benjamin Mkapa. Haina kipengele. Na za ndani inasemekana Mheshimiwa Rais ndio mgeni rasmi. Hizo nakupa kutoka Ikulu hizo.
Si anaye mnyama.
Nani? Hajasema kokote. Hajasema kokote.
Kwa mnategemea kwa mjua ngoma siku hiyo.
Siku hiyo Mheshimiwa Rais atakuwepo uwanjani. Kwa hiyo ulinzi kama kawaida,
Kuna atakayelia na atakayefurahia.
njoo kwa utaratibu na ukubali kuchukua matokeo. Ukileta vurugu zako unadhibitiwa pale pale.
Mashabiki wasije na matokeo.
Wasije na matokeo mfukoni. Waje kwa utaratibu. Ukileta vurugu zako, ukipigwa bao tatu hakuna kusema hatuchezi tena msimu ujao.
Wote Yanga.
Unaelewa vizuri? Njoo pigwa bao tatu, watu tuchukue alama tatu, afu useme tena hatuchezi, hatuchezi.
Kelele.
Kelele zimekwisha.